E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Alikiba pamoja na watoto wake. Hapa bwana, naona wana enjoy, wanafurahi. By the way, Alikiba mara moja moja waga anaenda zake kule Kenya kwa sababu inasemekana kwamba kule Kenya jamaa akajenga, amenunua nyumba kule, kwa hiyo familia yake inaishi nyumbani kwake pia, au sio? Kwa hiyo waga anaenda kule kuonana na familia yake, kuwapa hai watoto wake, na watoto wake naona wamekuwa bwana, wamefanana kweli kweli na baba yao. Wamefanana kweli kweli na baba yao. Mama yao naona kama hayupo, au alikuwepo lakini amekimbia kamera. Kuna video bwana hapa naona kama kakimbia kamera au sio yeye. Okay. Sasa hapa bwana kuna video lakini pia kuna picha Alikiba akiwa na watoto wake. Hebu nadhani tuangalie hiyo video ambayo imeweza kupostiwa.
Let him sing. Sing happy birthday. Sing happy birthday. Sing. Sing it. Let him sing. Sing happy birthday. Sing happy birthday. Sing. Sing it.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa akaja akasema kwamba wamekuwa wakubwa hawa watoto jamani, mpaka raha hivi wote ni wa Amina Rikesh au mama tofauti, nimesahau kidogo. Huyu akaja akasema kwamba mbona mdogo anafanana na Simba Rama Simba Dangote. Mtu jamani asiguse komenti yangu, nitapita naye kama kipanga. Yeye akaja akasema nyoo awe na mbegu hiyo subutu. Yeye akaja akasema amefanana na babako. Yeye akaja akasema mbegu gani, ulimbukeni tu unawasumbua. Yeye akaja akasema pia kwamba anazo do. Yeye akaja akasema pia kwamba una matatizo wewe. Yeye akaja akasema mbea kazi kweli kweli. Sasa kwamba umbea ukizidi hasa kukosa cha kuposti unaanza kupoteza unaanza mpaka kupoteza kumbukumbu. Yakaja akasema alafu kuna kitu sio kizuri umbea. Kwamba alafu kuna kitu sio kizuri umbea sawa, ila tuangalie familia za watu. Unaposema sio wa mkewe, ukiulizwa una uhakika unaweza kuingia matatizoni. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba muulize baba yao. Yakaja akasema naona umesahau kidogo. Yakaja akasema sio wake, kamzalie basi wewe mwe. Yakaja akasema kazi unayo. Akasema kwamba basi mtoto mmoja ni wako. Yakaja akasema kwamba una matatizo wewe na macho yako kama ya Dr. Macho. Okay, eti na macho yako kama ya Dr. Macho, ya Dr. Macho. Manake huyu hapa ameanza kupondwa baada ya kusema hivi hawa watoto wote ni wa Amina Rikesh au mama tofauti. Huyu akaja akasema kwamba na wewe hebu waache watoto wa watu bwana. Yakaja akasema ndio maana unablokiwaga. Yakaja akasema hao wote ni wa Amina Rikesh. Yakaja akasema kwamba wewe unaona wangapi? Kwamba wewe unao wangapi kwa mumeo? Okay. Yakaja akasema pia kwamba umbea ukizidi kichwa kinaanza kusahau vitu. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu usikute yeye mwenyewe anasema hivi ni mgumba. Yakaja akasema Wakenya bwana. Huyu akaja akasema mama mmoja tumbo mbalimbali. Yakaja akasema anafanana sana na watoto wake hadi raha. Kwa sababu kwamba Amina utuletee binti sasa kwa sasa hivi. Yakaja akasema King Kiba for everybody. Kwa sababu kwamba waja nayo ila utarudi nayo. Waja nayo ila utarudi nayo. Yakaja akasema kwamba nami Alikiba nami naomba damu yako aisee, hata ukitereza fresh tu. So huyu hapa manake anaomba damu mbegu ya Alikiba, hata kama Alikiba sipo wajali watoto, yeye anasema atalea peke yake na hakuna kitu Alikiba atasumbuliwa. Do ili mradi tu anataka mbegu.
Kwa sababu kwamba mmoja wa mama yako, kwa sababu kwamba anajizima data tu. Yeye akaja akasema pia kwamba yani Zuu wewe ni mbea sana. Lo, anasema kwamba utakuta tu kukujibu haya mmoja kazaa na wewe. Kwamba unataka tu tukujibu haya mmoja kazaa na wewe. Yeye akaja akasema ni handsome kweli kweli wote. Yeye akaja akasema kwamba wote ni wa Amina Rikesh. Kwa sababu kwamba watoto wazuri sana. Yeye akaja akasema kasheshe mfululo. Yeye akaja akasema good father like son. Good father like son. Yeye akaja akasema kwamba mmoja ni wako. Yeye akaja akasema mmoja ni wako, mmoja wa Amina. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba una mapua hayo. Yeye akaja akasema ila King anafyatua bastora zilizoenda shule. Watoto ni wazuri hadi raha. Yeye akaja akasema mmoja wa Nifa. Eti mmoja ni wa Nifa du, ila watu bwana wana maneno. Mwingine pia akaja akasema kwamba baada ya miaka 100 leo ndo akaruhusiwa kuona watoto. Anasema walai Amina ni kiboko. Lakini sidhani kama Amina anamzuia Alikiba kwenda kuangalia watoto wake, kwa sababu Amina si mwanamke wa hivyo kwa jinsi ambavyo mimi namuona, lakini japo ni mwanamke wa hasira hasira sana, lakini huenda huwezi ukajua kwamba bwana Alikiba anaendaga free au ndo hivyo mpaka bembeleze sana. Kwa sababu Amina Rikesh mpaka sasa hivi bado anaomba makaratasi yake ya talaka, lakini Alikiba ndo hivyo ameshakataa kumpatia talaka, na Alikiba yeye anasema kwamba Amina Rikesh ni mkewe. Unaona bwana, na hiyo ni familia yake. Kwa maana yake Amina kwanza sasa hivi hata tu kuolewa na mwanaume mwingine inakuwa ni kazi. Ndio maana hata alikuwa anasema kwamba Alikiba yeye anaenjoy na wanawake wengine, lakini Amina yeye amejifunga kwenye kitenzi cha mke wa mtu. Yani haendi kutongozwa, haendi kufatwa, hafanyiwi jambo lolote na mtu yoyote kwa sababu ni mke wa mtu. Kwa hiyo manake Alikiba akiona Amina Rikesh labda ameolewa sehemu, manake ana uwezo wa kwenda kufanya fujo kwa sababu yule ni mke wake na ana haki na ana haki ya kuweza kufanyaje kusimama kama mwanamke atakuwa amemcheat, au sio? Ndio hivyo. Mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.